Unajua tu what has happened. Eh? Aliua bibi yangu. Na now here anataka kukatalia my documents.
Dr. George, Dr.
Those are my documents. They are not yours.
George, zote nilikubali.
Ulikubali na sasa unasema ziko.
Nilikubali, nilifaa nizirudishe, lakini sijazipata mali ziko, sijazipata kusema ukweli.
What are you? That is a very important document.
Unajua mimi najua
Sijazipata, sijazipata.
na nafahamu kwamba wewe ulikuwa unanuia kwamba unazileta documents leo.
Let me tell you why you are my treasure. Let me tell you why I love you so much.
Jane, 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 Jane.
Today.
Si ungenioa mimi. Ungenioa mimi. Why are you marrying her?
What?
She's not the type of woman to be married.
Babe, what's all about this?
Jane, Jane, si umwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Uko na wanaume wangapi?
Babe, what's all about this?
Uko na wanaume wangapi uko nje?
Oh, dear Lord.
Eh? Why are you marrying her? She's not the type of a woman to be married.
Oh, no, Lord.
No, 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 no. Uko na wanaume wangapi? Uko na watoto wangapi?
Oh, no.
You should have even married me. Nikwambie ukweli. Niko na mtoto.
No, this not be happening.
Unamuoa yeye kwa nini? Eh, Jane, mwambie ukweli.
Babe, what is happening?
Mwambie ukweli. Why are you marrying her and she has not told you everything about her life?
No, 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 no.
Mwambie ukweli. Jane, ambiana ukweli.
What is happening this?
Ambiana ukweli. Eh, unaolewa aje?
Bwana nini? Oh, no, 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 no.
Unaolewa aje? Unaolewa aje, Jane? Unaolewa aje? Ana no, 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 no.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu nilifanya najihisi mtamu. By the way, mambo mengi sana yamehappen na sisi tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa, sababu unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida, sababu tulisema haina haja ya kuachia kitu njiani. Na Dr. George by the way is very happy because unajua mali yake anakuja vizuri na kwa kweli yeye is very happy, maana hiyo ndio kitu ambacho anahitaji. Kando na hivyo yale mambo ambayo yali happen, mama, mzazi wake, wife yake kuiaga dunia, na kumbe sio kifo cha kawaida, ni kitu ambacho kinashangaza sana, sio kesi. Mwenyezi Mungu maybe ndio hivyo alikuwa amepanga iwe. Sisi tunafuatilia kiundani na tukiangalia, niko hapa na anaitwa nani huyu?
John.
Yes, John. So tuko hapa na John na niko Daktari Namwanga, kana Daktari Namwanga, niko na Dr. George. Na kwa kweli Dr. George anasema kuwa yeye anapambana zaidi kupata kila kitu chake because mingi sana ilikuwa imepotea, na anazidi kufuatilia kiundani ili tuweze kujua ni vipi vipi ili aweze kupata kila kitu chake angalau maisha yake yakawa yao ya sawa, because unajua ni mtu ambaye ana mali mingi sana ila yametapakaa kila sehemu, so we are trying to our level best kuziweka kwa pamoja ili tuone vile mambo inakuwa. Uko aje?
Niko sawa? Ya, niko fresh kabisa. Kwanza nashukuru siku ya leo. Mungu ametuwezesha tukafika siku ya leo. Ni siku yangu ya kurudisha vitu, nilikuwa natarajia kurudisha vitu lakini itawaangusha kidogo, kuna shida mahali kidogo.
Sasa hiyo shida yako mahali anyway, daktari uko aje?
Niko salama. Pia nashukuru Mungu kwa hii nafasi, kwa kuweza kuwezesha nyinyi wote kuona siku ya leo, kumweza kumwezesha Bwana George, kumpa nguvu ya kuweza kuona kwamba anasimama katika kuwa ngangari, kuweza kuona kwamba vitu zake zote zinarejea, na nilimwahidi kila kitu chake ambacho kiko sehemu yote ile atakipata.
Wow, so uko aje Dr. George?
I'm okay, Lamon, and I'm rejoicing in a way for linking me with this great person, Daktari Namwanga. At least I can afford a smile after recovering some of my properties. I was surrounded by crooks, liars, and even murderers, like that fella there. He's now taking us in circles. Anasema ana documents na hajui mahali ziko. What are you trying to talk about?
Yenyewe nilikuwa na documents, nilifaa kuzirudisha leo lakini mahali nilizieka sijazipata.
Unajua bro, hatuko hapa kupiga stories za Abunuwasi. Hatuko hapa kupiga stories za Abunuwasi. You know what happened last time? Wewe mwenyewe uliadhibiwa ukasema you'll bring everything back. Now the way you are talking, it doesn't even make sense, my brother. You know, we don't want any excuse by the way. You could have called us, upige simu useme sikuji na documents. There's no need ya kukaa hapa chini tunaongelea vitu that make sense. It's wasting our humble time. Hata mfano sinyi mnaona aje?
Hizo vitu nilikuwa nimezieka vizuri, vile nilienda kuzitafuta sijazipata, kusema ukweli sijazipata.
Eh?
Sijui nani alizichukua. Nilikuwa nimezieka vizuri hadi wa leo sijui mahali ziko.
Daktari, mimi nataka nikuachie hii uendelee kuongea because it's good uongee tusikie vile inakuwa.
Wajua Bwana George, mimi niweze kwamba nikuambie kwamba mimi nitasimama nawe kwa kila jambo kuweza kuhakikisha kwamba unarejesha kila kitu chako ambacho uliweza kukipoteza.
Yes. Amen.
Wacha nikalie hapa, songa hapa.
Amen.
Wajua umesema kwamba ulikuwa na document na una mahali ulikuwa uzilete. Mimi najua mahali ziliko. Si wewe uko nazo kwa sasa. Si ni kweli?
Yeah, mimi mwenyewe sina.
Daktari, you should stop taking us in circles. You should stop taking us in circles. Ila asiri konayo na huyu jamaa, unajua tu what has happened. Eh? Aliua bibi yangu. Na now here anataka katalia my documents.
Dr. George, Dr.
Those are my documents. They are not yours.
George, zote nilikubali.
Ulikubali na sasa unasema ziko.
Nilikubali, nafaa nizirudishe, lakini sijazipata mali ziko, sijazipata kusema kweli.
What are you? That is a very important document.
Unajua, mimi najua na nafahamu kwamba wewe ulikuwa unanuia kwamba unazileta documents leo, na mahali ambapo zilipo mama yako ndiye ameweza kuchukua hizo documents akaficha, na nitamwadhibu vibaya sana.
Sijazipata. Sijazipata. Yes. Ati mamangu
Ndio, mama yako ndiye ameficha hizo document.
Huyu hata
alizipataje? Mimi nilikuwa nimezieka kwa nyumba yangu, alizipataje? Hizo document nilikuwa nimezieka vizuri.
sasa kama wewe mwenyewe unasema hujui mahali ziko na unasema umeziweka kwa nyumba yako, what are you telling us?
Amezipata aje? Dr. George, Mamangu vile amenitrust, sidhani kama anaweza chukua hizo vitu.
What trust do you have in your mom?
Sidhani kama anaweza chukua, kusema ukweli.
Ah,
Mamangu sidhani kama anaweza kuwa na hizo vitu.
Mimi najua kile kitu ambacho nakuambia, wacha kupingana na mimi.
Sidhani.
Na mimi najua vile ambavyo nafanya kazi yangu. Najua kile kitu ambacho nakizungumzia hapa, na nafahamu kwamba mama yako ameweza kuficha hizo documents ili usiweze kurudisha, manake hakuna kitu ambacho uko nacho chako ambacho uko nacho kwenye maisha yako. Ndiposa mama yako anajaribu kuona kwamba anaficha hizo ili uanzie hapo maisha. Lakini mimi nitasimama na Bwana George nihakikishe kwamba umeweza kuzirejesha zote.
thank you, thank you, Daktari. Thank you, thank you, thank you.
Kuzirudisha sijakataa.
Thank you.
Kuzirudisha sijakataa yenyewe. Kama mamangu ndiye ako nazo, kuzirudisha sijakataa. Itabidi nitafute mimi mamangu nimpigie leo, nione vile tunaweza kutana anirudishie tafadhali.
Daktari, fanya vile unafanyaga.
Nitazirudisha.
Huyu mama alete hizi vitu.
Nitazirudisha kusema kweli.
Eh?
Nitazirudisha.
Hao sio watu wa kucheza nao.
Mimi mwenyewe nitazirudisha.
Eh? Stop taking us in circles.
Nilikubali ya kwamba nitazirudisha.
Vile nimesema tu, you have done me so much harm, Mr.
Mimi Dr. George, zote nimekubali.
John. You have done me so much harm. Sitaki, I don't want to go through another pain.
Zote nimekubali.
Na wewe.
Ndio maana niliamua kuzirudisha leo. Tafadhali.
Wajua mimi hata kazi kama hii, kuna mahali, kuna mama ako Uganda. Pia alikuwa kama hivyo tu, na yeye ni msichana wake aliweza kuficha ili hiyo mali isitoke kwa, lakini Bwana George niwahakikishie kwamba nilienda nikahakikisha kwamba ameweza kuzirejesha zote na nimeweza kumwadhibu. Na hata huyo mama yako, mimi wajua mtu ambaye anasumbua maisha ya mtu, kwa sababu mmeweza kusumbua Bwana George kwa miaka mingi, ameweza kuteseka, mtu anang'ang'ana huko nje, anajituma, anatafuta, lakini nyinyi, wewe unakula. Wacha kupingana na unajua kile kitu ambacho unakifanya.
Daktari, kama mamangu ndiye ako nazo, amejua labda ni zangu, lakini sikuwa nimejua kama naweza zichukua.
Hawa ni joy riders.
So ameniwekea labda, siwezi jua, haezi jua kwamba ni zangu.
How do you expose such important documents? Eh? Huwezi, you can't put them under locker.
Kama hapana, mimi siwezi jua kama alizichukua, lakini kama yeye ndiye ako nazo ni kama yeye ndiye ameniwekea.
What's wrong with you?
Tafadhali.
Wacha kusema uongo, atu huwezi jua kama ni yako nazo.
Mr.
Tafadhali.
Daktari Namwanga, you do what you can do. I need those documents.
Daktari.
Mimi nikwambie,
Sitaki kucheza na huyu mtu. Eh? Sitaki, has caused me so much suffering. Na mi sijui huyu mtu nitamfanyia nini. Huyu sijui nitafanya nini.
Huyu niachie.
Stand with me, George. Daktari. Stand with me. Nione vile nitarecover these documents from this fella. Hmm?
Dr. George, hakuna haja tuendelee sana. Vile nimesema kwamba itabidi nitafute mamangu aniletee hizo vitu. Hata kama daktari anaweza fanya yani nimpate leo, itabidi nikurudishie. Nilikuwa nimeshaamua. Hizi maneno zimenichosha, nilikuwa nimeshaamua kuzirudisha.
Wewe unajua unaleta mzaha kwenye kazi yangu. Unaweza aje kuja hapa unaniambia eti mama yako alikuwa anadhani ni zako, na hata wewe mwenyewe unajua si zako, na wakati ambapo ulikuwa unazichukua hizi vitu kutoka kwa Bwana George, alikuwa anajua kila kitu.
Mimi daktari, mimi ndio nilikuwa na documents na ni mimi ndio nilikuwa nimeziweka kwa nyumba yangu. Mimi mwenyewe kitu ukiwa nayo lazima wewe ujiekee. Sasa siku yenye mamangu alikuja kunitembelea sikuwa nimejua kwamba amezichukua. Ya, nimezienda kuziangalia kwa nyumba sijazipata. Kama umesema yeye ndiye ako nazo sikuwa nimejua. So ni juu ni mamangu na yuko hapa karibu, itabidi nimtafute ama kama unaweza fanya, itabidi tu nimtafute.
Call your mom if necessary now. Hatutaki, we don't want to waste any more time here.
Nitamuita.
Muite mama yako alete documents. Na kama sio hivyo, daktari, I trust you and I hope I have a lot of faith in you.
Amen.
How God is using you, eh?
Amen. Amen.
To salvage those families afflicted by witchcraft. Hmm? Wewe fanya juu chini, hao watu wanirudishie documents zangu.
Mimi nimeteseka sana, hata wewe unajua.
Mimi na
Document utazipata. Utazipata.
unajua hata mtupeleke huku na huku na huku, hizo vitu mtazirudisha, na hiyo kitu ambayo ameenda kuzifanyia hizo document, nafahamu kile kitu ambacho ameenda kukifanya.
Kuhakikishia utazipata.
Wadhani mimi sijui kile kitu ambacho ameenda kufanya pale?
Ameenda kuzibewitch.
Kiaje?
Hawa ni wachawi wengine tu wa kawaida.
Mimi siwezi nikajua. Mamangu ndiye ameziweka, nitazileta.
Your mom is a witch also.
Nitazileta.
Your mom is a witch.
Hapana, hakuna haja uite mamangu witch. Haezi akajua.
Ah, huyo ni mchawi tu kama wewe.
Hapana, hufai kuingiza mamangu kwa hizo vitu.
Ah,
Yaani unaanza
Hufai kuingiza, hapana.
wewe.
kuleta hapa hasira zako.
Hakuna haja mtu aingie kwa mamangu.
Unataka kuleta hapa hasira zako za kipuzi, na unajua ume.
Ni mimi na George tulijuana, si mamangu.
Huyu
Tafadhali. Hapana. Hiyo naye haiwezekani.
huyu kwanza, kitu ya kwanza is a con man.
Hakuna haja uingize mamangu kwa hizi.
He connected me to a con lady ndio ni fleece of my property.
George.
Eh? Akaua bibi yangu ndio apate mwanya ya kuchukua vitu zangu, na bado yuko hapa. Wewe umemtoboa, eh? Siri zake zimetoboka na bado is adamant to surrender those documents. Wewe daktari, by the powers bestowed upon you by God, hebu tumia hizo nguvu, hizo documents nizipate.
Dr. George. Nimekuambia vizuri, nitazileta. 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 Nitazileta.
Mimi tulia.
Lakini daktari, tafadhali kusema ukweli, hakuna haja uingize mamangu kwa hizi vitu.
Wacha nikwambie mimi, wacha
Hakuna haja uite mtu aite mamangu ya kwamba mamangu ni witch, tafadhali.
mimi nikwambia kwamba kila kitu chote ambacho ni cha Bwana George, hata mahali umeficha, hata huwa umeficha wapi.
Hapana. Kuzirudisha nitazirudisha. Kuzirudisha nitazirudisha. Kuzirudisha nitazirudisha. Kuzirudisha nitazirudisha. Lakini hakuna haja George aite mamangu ya kwamba ni witch.
Stop pointing at me.
Hapana, hakuna haja.
Kwa hivyo unataka kuleta hapa vita.
Mimi hakuna mambo ya vita hapana, lakini haufai, siwezi kuingia kwa mamako.
Unaona?
Hapana, siwezi nikataja mamako, hapana.
Kama mama yako ni mchawi, asiseme ni
Mamangu labda alizieka, lakini si kwamba yeye ni mchawi. Hakuna haja ya aite mamangu ni mchawi.
Okay.
Mimi nilikuwa nimezieka ukweli.
Your mom, I will do it again and again.
Hapana.
Your mom is a witch.
Hapana. Hapana George. Nifanyie kila kitu lakini si mamangu. Kuzileta nitazileta, lakini ufanye kila kitu lakini si mamangu.
Okay. Sasa wewe na mama yako mnashirikiana kula mali ya wenyewe, na hapa unataka kuleta hapa kiburi yako.
Daktari, ama kuna vile daktari. Hapana. Hiyo hakuna kuna sedha nilete kiburi lakini hakuna haja ingie kwa mamangu.
Bado unaniletea mimi kiburi. So utaleta kiburi ama
Nitazileta document lakini si aingie kwa mamangu, ani atusi mamangu.
Your mom is a con woman and she is a witch.
Hapana.
I will repeat
Hapana daktari. Kama uwe hatuwezi maliza hii statement, nitazirudisha lakini asitaje mamangu.
Wewe kwanza uko na makosa.
Asitaje mamangu.
Unajua makosa yako?
Makosa nilikuwa nayo, yes, nikakubali. Ndio maana nimesema nitazirudisha.
Si ati ulikuwa nayo, bado uko na makosa.
Hafai kuingia kutaja mamangu hivyo.
Kama mama yako amekosa asiambiwe.
Haifai. Hapana, haifai. Haifai. Mamangu kama mamangu alichukua document.
Na wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Hapana, mamangu alichukua document.
Wewe nyamaza wewe, ama nikuadhibu sasa hivi.
Mamangu alichukua document, lakini hawezi jua kama ni za nani. Alijua ni zangu.
once and for all. Stop pointing at me.
Hapana.
Usinipoint kidole.
Hapo kwa mamangu umenikosea.
Usijaribu kunipoint wewe John.
Hapana. Hapana. Hata kama ni nini hapo kwa mamangu umenikosea.
Eh?
Hapana.
Mamako bado yuko hai, bibi yangu uliua.
Hapana. Hapana.
You want me to kill your mom?
Kenye ilifanyika nilishakubali ilifanyika, lakini mamangu hapo kwa mamangu hapana.
Eh? Ilifanyika ni wewe mamako. Tulipishane kisasi.
Hakuna haja.
Ni wewe mama yako.
Ni mimi ndio uniadhibu, lakini si mamangu.
Eh? Hey, what are you talking about, my bro?
Ni mimi ndio uniadhibu. Si mamangu.
Wewe, hizo documents daktari, make sure that I recover everything from these crooks.
Si mamangu.
Mimi Bwana John ninakuhakikishia kwamba ile kitu yote ambayo uliweza kufanyia kazi, pesa yote ambayo iliweza kutoka kwako ikanunua kitu, ikafanya jambo fulani, hata kama ni kiberiti ulinunua ukaficha kwa nyumba, nitaikujia.
Zikujie tu, nimesema nishakubali. Zikujie tu, hata kama ni saa ngapi, siku gani, zikujie. Kila kitu zikujie. Mi sina shida. Nimekubali kuzirudisha. Nitaanza upya. Nimekubali.
Okay, mimi ile kitu nataka kuambia ni kwamba najua vile ambavyo nitafanya. Bwana George, kwanza wewe ondoka tu hapa.
Lakini asijaribu kutaja mamangu.
No, wacha
Hapana,
Stop
we
asijaribu kutaja mamangu.
pointing at me.
ondoka hapa.
Kwa mamangu hapo usijaribu, tafadhali.
Nakwambia ondoka hapa.
Hapana, hapo naye sitaki.
Bwana George, Samahani, mimi niweze kuambia kwamba mimi najua vile ambavyo nitafanya kazi yangu na najua kile kitu ambacho nitakifanya kutoka hapa.
Yes, daktari. Look at this one.
Kwa hivyo mimi naweza kuambia kwamba nitakuhakikishia Wale wote ambao walihusika kula pesa yako, wale wote ambao wamehusika kuweza kuona kwamba wanakuharibia maisha, wale walihusika kuharibu maisha ya mtoto wako, walihusika kuweza kuona kwamba unahangaika, unapitia maisha magumu, wote nitadili nao na nitawaadhibu na wataregesha kila kitu chote ambacho uliweza kukipoteza.
Amen, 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 amen. I've gone through a lot of suffering with these crooks and liars, murderers. Mwingine hapa sasa ananiambia mambo ya mama yake. Mama yake ni nani na aliua bibi yangu? Eh? Sasa anataka niende another level. Mimi ningekuwa na my gun, huyu ningemmaliza tu saa hii.
Usijali, mimi niko na bunduki ya kiroho. Mimi natuma missile mahali popote pale mtu alipo, na mimi nafanya kazi mtu akiwa sehemu yote ile. Usiona ulinitafuta ukiwa sehemu ile, nikakuja nikakufanyia kazi yako na umeona vile ambavyo nafanya kazi.
Amen, amen. I've recovered some of my properties and I'm sure there are still more out there. I want you to use the same powers so that I can recover what these guys have bought with the money which I was sending over to them. Wamenitesa sana. I need at least a smile on my face. I need some recovery.
Okay.
At least nipate tu yani kutabasamu tena. Nimeteseka sana, daktari.
Okay, usikuwe na shaka, mimi nitaweza kusimama na wewe kwa kila jambo, na mimi niweza tu kuambia pale hivyo ya kwamba mimi nitaweza kusimama na Bwana George kuweza kuona kwamba na hakikisha kwamba ameweza kurejesha kila kitu chake ambacho ameweza kukipoteza. Na pia Bwana George aliweza kuniambia kwamba mtu ambaye anataka kusafiri kwenda Marekani atashughulika.
Yeah, I will do everything.
Hiyo ndio zawadi ambayo nilimuomba.
I will do everything to help those who want to go to America.
Na
Hata wewe ukitaka nitafanya juu chini kufika Amerika, daktari.
Mimi nitaweza
Ukuje kutembea tu hata kama hutaki kufanya kazi kule. Eh? Ukuje tu kutembea.
Asante, asante kwa sababu niko na watu,
And remember I have something for you. Hiyo sasa sitaki kuimention sahi because of what you've done in my life.
nitashukuru sana. Okay.
I've recovered what I thought imepotea through you. God is using you, man of God.
Amen. And everything is going to be fine.
Amen.
So I want to say bye for now and tutafuatilia vile tu hakikisha Bwana George ameweza kupata kila kitu. Asanteni sana, tukutane tena.